Naam, swali lingine linasema, je, ikiwa umemkopa mtu halafu umekaa muda mrefu hujamlipa, sasa unataka kumlipa, kwa bahati mbaya yule mtu anayekudai ukapata, sasa ufanye nini ili ulipe hiyo deni? Na ndugu zake huwajui, hawajulikani, ndugu zake hawajulikani. Jawabu ni kwamba utajitahidi kumtafuta mpaka ukate tamaa, na huku utaandika wasia kwa watu wako vile vile kuhusu mali yake. Utatafuta kwanza, ukata tamaa tena kwamba hawezi kupatikana, basi kanuni ni kwamba kullu malin la yu'rafu rabbuhu fasabiluhu alfuqara, mali yote ambayo kwamba mwenyewe hajulikani, basi njia yake ni kuwapa mafakiri, mafakiri Waislamu, mafakiri wa Kiislamu. Lakini kwa upande mwingine kwa hakika hili nalozungumza sasa hivi sijalikuta kwa wanavyuoni, isipokuwa katika baadhi ya misingi ya mirathi lipo. Na hisi kwamba ikiwa utapata watu katika maskini katika kabila lake, basi ni bora zaidi, kwa sababu huenda ikawa katika wale yupo mtu ambaye kwamba anakutana katika babu wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, ikawa ni bora zaidi, yeye anastahiki kwa ukaraba wake na kwa umaskini wake. Lakini ikiwa hamna maskini katika kabila lake, basi utawapa maskini wote tu katika Waislamu, Waislamu tu, muhimu wa Waislamu. Lakini hili kama nakwambia kwamba uwape katika maskini katika kabila lake, mpaka sasa hivi ninavyokuambia sijalikuta katika masala haya, lipo katika masala ya mirathi, lakini si kama hili ulivyouliza wewe. Mimi tunahisi ni bora hivyo kwamba ikiwa maskini hao wapo katika kabila lake ni bora, kwa sababu itakuwa wanakutana, lazima wakutane, kabila moja lazima watu wakutane tu, lakini pengine nakutana karibu zaidi, yani babu wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa saba, inakuwa huyu ana nguvu zaidi kwa pande zote mbili. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.